Sasa mmeingia kwenye ndoa, mmepata watoto, mna haki pia na ni wajibu wenu kuangalia watoto wao wanakuwaje kielimu, kiimani, kimaadili. Hiyo tena sio hiari kulea mtoto. Kulea mtoto wa ndoa, hata asiye wa ndoa pia. Ndio maana hata mtoto ambaye sio wa ndoa anaweza kukushtaki kwa sababu umenizaa afu unitunze. Ilikuwa hiari yako kutonizaa, lakini umeshanizaa, hata mimi na wewe tu yani. Huyo mtoto ambaye umempata huko nje ya ndoa, hata yule naye, watoto tunaowapata au mnaowapata kwenye ndoa ni hiari, sio hiari tena kuwatunza. Na hivi mna majukumu makubwa sana ya ndoa, ya kindoa, kuangalia watoto wanakuwaje kielimu, kiimani, kiutamaduni na kijamii. Na watu wamesema mtoto hakui kwa mama. Kwa hiyo mtoto, hata mimi hapa nikiwa mbele ya baba na mama nasikiliza, sababu mimi ni mtoto pale. Hata baba Kung'alo huyu akiwa mbele ya baba na mama anasikiliza, kwa sababu pale ni mtoto. Sasa nini siku hizi wazazi wa siku hizi wanaona jukumu la kulea watoto sio lao tena. Majukumu yote wanamkabidhi house girl na house boy. Hawajui mtoto kala nini, chamana tu amemkuta kalala saa mzima huyo. Hawajui mtoto kama kalala na kovu, hawajui, hawakagui watoto. Sa mtoto ameshindaje? Amelala? Amelala. Ah, basi bwana nitamuona kesho. Hawaangalii. Mna wajibu na ni wajibu wenu mkubwa kabisa. Leo hii kwa mfano, naongelea sasa upande wa malezi ya kiimani. Tumeacha watoto wetu, yani wameenda kanisani sawa, hawakwenda sawa. Tunaenda kwenye jumuiya, watoto wamelala, sisi haituhusu. Watoto wamepata komunyo ya kwanza, hakupata sawa. Mtoto kabatizwa, kubatizwa sawa. Alafu wazazi wamekaa kimya, wanakunja nne tu, wasema hawa watoto wa siku hizi bwana wanajilea wenyewe. Hamna kitu kama hicho. Ndio maana saa hizi kutoka idara ya katekesi kuna kilio kikubwa sana kwamba watoto hawapati mafundisho sahihi ya imani toka nyumbani, hawapati mafundisho sahihi ya kiimani na maadili wakiwa mashuleni, hawapati mafundisho sahihi ya kiimani na kimaadili wakiwa mitaani. Tunaona watoto wanarukaruka tu kama panzi wanaotafuta wadudu wale. Wazazi mpo, na kuna watoto wanaharibikiwa huko mitaani, mzazi hana habari kabisa, mpaka majirani wanakuja kumuuliza, hivi ushamfuatilia mtoto wako ni? He, he. Muangalie ana lake jambo. Semina hii mnayofanya leo iwakumbushe kwanza wajibu wenu nyinyi wenyewe wawili kama baba na mama, wajibu wenu ndani ya ndoa zenu na haki zenu pia. Kama ulikuwa ujue haki yako, anza we kama mama, kama baba kujifunza haki zako za ndoa. Una wajibu kama mke, una wajibu kama mume, una haki kama mke, una haki kama mume. Ni wajibu wenu. Moja kati ya vitu vibaya sana saa hizi wanavyofanya wanawake, hiki lazima tuwaseme, hawataki kuzaa. Hawataki nini? Wanaume wanaogopa kusema kwa sababu wanakuangalia we, nani kakwambia unichongea? Wanawake hawataki kuzaa, wanasema wakizaa wanazeeka eti. Kuna watu hawakupata watoto na wamezeeka, hawataki kuzaa na wanaenda huko kliniki huko wanaweka vipandikizi, mwanamume hata hajui. Jamaa kaambulia katoto kamoja tu, anajitahidi kupata mtoto wa pili, wapi patupu. Mama hasemi. Anajitahidi kupata mtoto wa pili, wapi? Asema Mungu Bwana katujalia mmoja tu, tushukuru Mungu. Kakudanganya nani? Jamaa keshafanya mambo. Wapo wakina mama wanatekeleza huo wajibu, au sio haki hiyo, eh? Yaani wanafanya jambo hilo bila kuwashirikisha wenzao katika ndoa. Hili ni kosa kubwa na ni dhambi mbele ya Mungu pia. Unaenda huko dispensary zahanati, unafunga uzazi, mwanamume hajui. Jamaa anatamani kupata watoto wawili watatu, mwisho asema Mungu atujalia kizazi kimoja tu. Unasema kweli au unadanganya mwenzio?
Wasichana na kina mama wa siku hizi hawataki kuzaa. Mimi watu naongea kule, kwa mfano sasa, si tunajenga makanisa makubwa, si ndio? Kwa sababu sisi tuko wengi, si ndio? Alafu kadiri tunavyoacha kuzaa atakuja nani kusali kule? Mtayapunguza. Sasa hivi mnayaongeza kwa sababu mko wengi, si ndio? Alafu mtayapunguza. Sasa kama mnajenga makanisa makubwa alafu mzee anakuja kusali nani? Baba Kung'alo, wasisitize sana wazaane kwa sababu ni wajibu wa Mungu. Ni kweli. Jamaa mmoja alikuwa anatoa mfano, wanaozaa watoto wa moja ni kama vile kibaiskeli cha sarakasi, kichu kikipata pancha. Alikuwa anasema zaeni watoto mpaka kama tairi la kuwe na tairi la spare moja, ikiwa unabadilisha. Kuna hatari sana. Niwaambieni kina mama na kina baba, ninyi ambao mna ndoa ya kuona kwamba watoto ni mzigo. Lakini tambueni kitu kimoja, kadiri tunavyoacha, tunavyopunguza kuzaa mtoto mmoja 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 mmoja, wazalishaji mali pia wanapungua. Lakini pia sio wazalishaji mali, uchumi pia unapungua. Lakini pia haya makanisa tunayoyajenga atakuja kusali nani? Leo nyinyi wazazi mnachangishana humu kupanga kujenga kanisa kubwa kama hili. Mnamjengea nani sasa? Ninyi wenyewe kwani? Hivi mnajenga kwa ajili yenu? Eti mnajenga kwa ajili yenu? Kwa ajili ya nani? Wako wapi? Mnasema mnajenga kwa ajili ya watoto, wako wapi? Wako wapi mnawajengea? Au watoto mnaowajengea wako wapi? Kila mama anajitahidi apate mtoto mmoja tu. Wako wapi hao watoto mnawajengea? Ndio maana sisi tunawaambia wakati tunafanua makanisa, tuwahimize watoto wetu pia kukua kiimani, lakini pia tusimnyime Mungu hiyo zawadi ya watoto, kwa sababu watoto ndio watakaotunza hili kanisa baadaye. Watoto ndio taifa ambalo litamweneza na kumtukuza Mungu huko baadaye. Sasa wewe katoto kamoja, mwisho wake yaliyotokea huko kwa wenzetu, waliacha kuzaa wazee wengi kuliko watoto. Kuna nchi kuna wazee wengi kuliko watoto, yaani wote kila muona yuko hivi, lakini watoto wachache. Atawatunza nani? Na Afrika huku tunatunzwa na wajukuu na watoto. Wewe atakutunza nani? Itakula kwako baadaye. Kwa hiyo msisitize pia semina hii waone umuhimu wa kuwa na watoto. Kwetu sisi kule idara ya katekesi tunasisitiza pia wazazi wawalee watoto wao kiimani. Wakati sisi tunajenga makanisa, tunakuja kanisani, tunawaacha watoto nyumbani. Na watoto wanasema wanaingia misa ya pili. Kanisani hawaji na nyumbani hawapo. Wako mitaani. Hilo la kwanza. La pili, familia, alisema Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu, ni shule ya imani. Familia ni shule ya sala. Familia ni shule ya matumaini. Familia ni kanisa dogo. Jaribuni kuanza kufanya familia zenu kuwa nyumba za sala. Ni kazi ngumu sana siku hizi, wazazi hawana muda wa kusali na watoto wao. Jaribuni sana. Kama hamwezi kusali asubuhi pamoja, kitu ambacho pia hakiwezekani kwa sababu kila mmoja ana ratiba zake asubuhi na mchana kadhalika, jitahidini sana jioni kuwakusanya watoto msali nao pamoja. Watoto wajengewe hofu ya Mungu toka wakiwa wadogo. Watoto wajengewe kumcha Mungu tangu wakiwa wadogo, kwa sababu anayemcha Mungu atamheshimu wanadamu wenzake pia. Anayempenda Mungu ana asilimia kubwa sana ya kumpenda binadamu wenzake. Tusipowajengea watoto wetu hofu ya Mungu, tusipowajengea watoto wetu kumpenda Mungu, hawawezi pia kutupenda sisi. Jengeni mazingira kwamba nyumba zenu zinakuwa nyumba za sala, kanisa dogo. Kusanyeni watoto wenu wawili watatu, asema leo wewe zamu yako kusalisha sala ya jioni. Mimi nimesahau kitabu hiki, tuongoze.
Wewe leo zamu yako kuanzisha sala. Sina kitabu hiki. Watoto waone kwamba wanakuwa kiimani na kimaadili. Tunawaombea basi kwenye semina hii, nisimalize uondo wa katekista. Sasa mnajua ametayarisha matirio mazuri sana kuliko haya. Tuwatakieni mjikumbushe vyema majukumu yenu ya kibaba na kimama, lakini sana dumisheni upendo kati yenu. Yale mlioahidi miaka hiyo iliyopita, kama yamepotea, semina hii iweze kuwarudishia. Kama mlijisahau, semina hii iwakumbushe. Kama mliacha njiani hapo, yafuateni yale mazuri muyalete. Msiogope kukosea katika maisha yetu ya ndoa haya mnayoyaishi ninyi. Kukosea ni kibinadamu, lakini kutubu ni utakatifu. Nasikia ndugu zangu? Kukosea ni kiubinadamu, lakini kutubu ni utakatifu. Mtu anayekosea alafu aendi kutubu, maana yake huyo hana nia ya kuwa mtakatifu. Hata kwenye ndoa zenu, mama amekosea akaomba msamaha, huyu ana nia ya kuwa mtakatifu. Baba amekosea akamuomba msamaha mama, huyu ana nia ya kuwa mtakatifu. Lakini ukikosea ukashupaa shingo, tunajua huyu hana nia ya kujirekebisha na kumfuata Mungu. Na hivi kwenye maisha yenu, kukoseana ni jambo la kawaida, lakini kuombana msamaha iwe neema ya Mungu iliyozidi kukosea kwenu. Miaka hii michache labda huenda kuna kajamaa kakudanganya danganya, kiambie we, mimi nimetubu leo, nimeenda kwenye semina mwenzio, usiniharibie pango langu, ila urudi utubu. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa sakramenti, lakini wameacha hata kupokea sakramenti nyingine. Watu hawaungami, toka aungame siku ile ya mwisho alipofunga ndoa mpaka leo kashasahau hata maungamo yanakuwaje. Huu utakatifu na upataje kwenye ndoa ndugu yangu? Yaani mtu tangu akomunike siku ile ya ndoa mara ya mwisho hajakomunika tena mpaka leo. Huu utakatifu na upataje? Tafuteni utakatifu katika maisha yenu ya ndoa. Huwezi tena kupata utakatifu kiurahisi pasipo kuishi maisha yako vizuri ya ndoa. Yaani muone mwenzako wa ndoa kama njia yako inayokuwezesha kwenda mbinguni. Muone baba kama kiongozi wako wa kiroho kwenda mbinguni. Muone mama kama kiongozi wako wa kiroho kwenda mbinguni. Na kwa mtindo huo siku moja wote mkaone, ah, kumbe mwenzangu ulijitahidi nilipokuacha kule umenifuata eh? Sio umenifuata huku kusikofaa, umenifuata huku niliko. Na watoto wetu tuwaelekeze kuwa watakatifu. Ziko familia, mfano familia ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, baba, mama na watoto wale wote watakatifu. Hata wewe unaweza. Sasa kama katoto kamoja tu kana kushinda kwenda ukalea kawe katakatifu, basi ukaanze leo. Tungependa kuona familia takatifu ndani ya watu wa ndoa ambao wanamtafuta Kristu aliye njia, Kristu aliye kweli, Kristu aliye uzima. Awabebe wote siku moja ili mwende mkafurahie maisha pamoja na ile familia takatifu ya Yesu, Maria na nani na Yosefu. Baba Paroko, nashukuru sana na mimi nikupongeze kwa semina hii nzuri. Barikiwe sana kwa kazi nzuri. Mwalimu, asante.
Kristo. Wakati mwingine na mara nyingi inatokea kwamba kitu ambacho kukipanga kinakuwa kizuri zaidi kuliko kile ambacho umepanga. Mimi sikujua kama leo wewe unakwenda Morogoro. Alafu parokia moja yeye na mimi kule Mlali kule tuko parokia moja. Lakini aliponiambia kwamba yuko Chalinze anapita, mimi sikukwambia kwamba kuna semina. Nikasema tu Mwenyezi Mungu kamleta. Ndio maana akatunga akasema Mungu ndio mpangaji wa yote. Sasa huu si mpango wake wala si mpango wangu, si mpango wa mtu yeyote hapa, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mungu amekuleta. Mungu asante.